Tayari? Dada ya mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
E bana, mmefunga safari kutoka Tanga mpaka jiji hili la Arusha. Kipi hasa ambacho mmekifata kutoka Tanga kuja hapa Arusha?
Kikubwa tumekuja kusapoti klabu yetu ya Coast.
Coast imewafanya mfunge safari kutoka jiji la Tanga mpaka hapa. Ikiwa leo wana nusu fainali ambayo inakwenda kuchezwa majira saa 9:30 mchana. Unatarajia matokeo yapi hasa katika dakika 90 zitakazokwenda kuamua nusu fainali ya leo?
Mimi nategemea matokeo ya ushindi tu wa magoli. Wala sitamani tufike dakika 90 labda bila bila. Nitampiga tu Azam.
Coast, mashabiki mnaitaka fainali, lakini fainali aishatangulia bingwa ambaye sasa hivi analisubiri kombe lake. Amekuwa na kikosi imara na amekuwa unbeaten katika mechi zote ambazo amezicheza mpaka hivi sasa, sio FA wala sio NBC. Ni kipi hasa ambacho unaona Coast leo wakivuka katika hatua hii ya nusu fainali watakwenda kukipata katika hatua ya fainali?
Kikubwa tu sisi tunaomba tuvuke leo. Tukishavuka leo, kwa kuwa huyo unaomuita bingwa amevuka, si hatuogopi chochote kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Huenda yeye akacheza kosa tukamwadhibu vile vile, mwisho tukachukua ubingwa wa FA.
Katika dakika 90 ambazo tumezizungumzia, ni mchezaji gani katika kikosi cha Coastal Union wewe huwa anakupa furaha katika dakika zile za mwanzo, yani katika kipindi cha kwanza kile cha dakika 45 anapokuwa uwanjani, basi wewe huwa unasikia amani ya timu kupata matokeo ya awali kabisa?
Hakuna mwingine zaidi ya Sopu, lakini mimi niseme wachezaji wote nina imani nao na ninawaamini pia.
Jamani, huyu Sopu, huyu Sopu, kila mshabiki nayemuoji anasema Sopu, kila shabiki nayemuoji anasema Sopu. Sopu ana nini hasa cha ziada ambacho wachezaji wengine wanakikosa mpaka kila shabiki awe na imani kubwa na Sopu?
Mimi ninachoona kwanza kabisa anasikiliza mipango ya mwalimu na sio yeye, wote wanasikiliza. Lakini unajua nini, katika kazi kwa mfano, ile ni kazi anaichukulia kama kazi nyingine. Kwa hiyo anapokuwa katika dimba anahisi kabisa hapa nipo kazini na nipo katika kutafuta maisha, maana kuna maisha baada ya mpira. Huenda ninachoona Sopu anatamani kusonga mbele zaidi, na ndio maana huwa hafanyi ajizi yoyote akiwa uwanjani.
E bana, jana katika mkutano wa waandishi habari dhidi ya makocha, Juma Mgunda alisema kwamba mnataka kujua idadi ya magoli nitakaowafunga, niulizeni niwaambie. Lakini baadaye tulipomuuliza alisema njooni uwanjani baada ya mechi mtaniambia. Ninyi mashabiki wa timu ya Coastal Union, Wagosi wa Kaya, mnaona timu ikienda kuscore magoli mangapi kwenye nusu fainali hii ndani ya dakika 90?
Goli zozote kuanzia 3, 5 hata 7 akifanya masiara tunamkunguta.
We wiki
Inawezekana.
wiki mumpige Azam.
Mpira si unadunda, inawezekana.
Lakini mkumbuke pale kuna Roger Scola, hapa kuna Chris Dube, na wenyewe pia ni moja kati ya safu ya washambuliaji ambao wanafanya vizuri. Hamuioni leo ikienda kusumbua safu ya ulinzi ya Coastal Union?
Sidhani kama tunawaogopa kwa sababu kwanza kabisa Coast kuna vijana, yani damu changa, damu inachemka, vijana wa kazi. Huyo unaomzungumzia Prince Dube, kwanza ni yani tuseme ni majeruhi, hana maajabu bado.
E bana, hawa wa Coast, wachezaji wa Coastal Union, ni kipi hasa ambacho cha ziada wamepewa na mwalimu ambacho leo kinawafanya nyie mvimbe, maana sio kwa ujio huu?
Labda mimi niseme bado ni siri ya wao na mwalimu wao. Sisi tunataka kuona tu kivumbi cha magoli pale uwanjani. Kama MC Pasua Kichwa, ukipenda unaweza ukaniita jeshi la mtu mmoja, mwanadada ambaye najikubali 100%, natokea viunga vya Kabuku, Kabuku nje.
E bana, nipo na MC, kumbe bana MC yupo na presenter. Sasa mimi namkabidhi mic MC aniendeshee mahojiano hapa katika maeneo haya ya hoteli ambapo Coastal Union wamefikia, na wao wamefika hapa kuwajulisha wachezaji wao kwamba sisi tupo nyuma yenu kama wachezaji nambari 12 ambao tutakaa kwenye viti vya mzunguko na VIP.